Ni wa makofi ya pongezi hao watu wa praise. Mnaweza mkaketi. Asante sana. Mbariki jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie umebarikiwa. Amen. Amen. Kwa ninyi mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na Joy Gospel, ninaamini Mungu amekufungua. Ukijisikia kushiriki na sisi sadaka, namba iko hapo chini, unaweza ukatuma sadaka yako na litakuwa ni jambo la baraka sana. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu tuliyoanza mara tu baada ya Pasaka. Tukasema hivi, Yesu hakwenda mbinguni Jumapili baada ya kufufuka. Aliendelea kuwatokea wanafunzi kwa siku 40. Kwa hiyo tuko tunatembea katika hizo siku 40. Yesu alifanya nini hasa? Na wiki iliyopita tuliona Yesu anawafuatilia wanafunzi wawili ambao walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamevunjika moyo. Kumbuka, usije ukasahau, tuna wiki mbili tu baada ya Pasaka. Ijumaa ile ya juzi Yesu anasulubiwa msalabani. Jumapili wanawake wanakwenda kuupaka mwili, wanaukuta mwili wake haupo. Mjini sasa kuna stori mbili. Upande mmoja maadui wa Yesu wanasema hivi, wameuiba ule mwili. Upande wa pili kuna mashuhuda wawili watatu wanasema hapana, amefufuka. Na hata baadhi ya wanafunzi kadri tunavyoenda kutembea, unaona walikuwa wana mashaka, hivi kweli tuamini story hawa wadada wawili? Kwa hiyo Yesu kama angefufuka Jumapili asubuhi na siku hiyo akaenda mbinguni, nini kingetokea? Tusingekuwa na kanisa leo, kwa sababu wale mitume na wenyewe walikuwa hawana uhakika, hivi kweli Yesu amefufuka? Kwa hiyo siku hizo 40 sio siku za kuwathibitishia maadui. Mungu hajawahi hata siku moja kushughulika na watu wanaompinga kujidhihirisha kwao. Mungu anashughulika na wewe ukiamini wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Nasema ukiamini wewe. Hao wengine kwa majira yao na wakati wake na wenyewe Mungu atawajalia kupata ufunuo. Kwa hiyo unaona Jumapili iliyopita Yesu anatembea na wanafunzi wawili. Leo Yesu anamtembelea mmoja kati ya wanafunzi maarufu sana ambaye na yeye alikuwa ameanza kurudi nyuma. Asubuhi tuliokuwepo kwenye ibada ya Kiingereza tukasema hivi, backsliding is a process, is not something that happens once. Yaani si kitu kinatokeaga mara moja tu pupu. Ukimwona mtu amerudi nyuma, kuna mchakato, kuna hali fulani inatokeaga ndani, unajisikia kwenda kanisani na kutokwenda kanisani ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukaenda Jumapili hii, Jumapili nyingine usiende na ukaona ni nini? Ni sawa. Unaanza kusema kauongo pale na kauongo pale, unaona yani huone tofauti kati ya kusema ukweli na kusema uongo. Sasa hiyo hali ikiendelea, unaona ndipo ambapo kunatokea kurudi nyuma, kunatokeaga kwanza moyoni. Mnaweza mkawa na mtu bado yuko kanisani lakini amesharudi nyuma zamani, kwa sababu backsliding is a process. Kurudi nyuma ni mchakato. Kwa hiyo huyu mwanafunzi tunasoma habari zake alikuwa kwenye mchakato wa kurudi nyuma. Ukisoma Yohana 24:15, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Mungu, tunaomba uyabariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa Petro ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa very committed kwa Yesu Kristo. Lakini tatizo lilianzia siku ya Pasaka. Yesu, ukisoma kwenye Injili ya Luka sura 22 mstari wa 7, anasema ikafika sikukuu isiyotiwa chachu ambayo ilipaswa kuchinja Pasaka. Ni siku Wayahudi, Pasaka unajua ilisherekewa na Wayahudi kuadhimisha kufunguliwa kutoka utumwani. Kwa hiyo siku hiyo walichinja kondoo wa Pasaka, ndio wanasema hii kuchinja Pasaka. Mstari wa 8 tunaona Yesu akawatuma Petro na Yohana, Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Kwa hiyo unaona Petro alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa karibu sana na Yesu. Hata Yesu anapotaka kuagiza juu ya mambo fulani anamtuma nani? Petro na Yohana. Walipokuwa sasa kwenye hii karamu ya Pasaka ambayo Wayahudi walikuwa wanaisherekea, kondoo amechinjwa pale, kunakuwa na mikate isiyotiwa chachu. Walipokuwa kwenye hiyo karamu, Yesu anatabiri juu ya vita ambayo shetani atainua kinyume na Petro. Mstari wa 31 sura hiyo hiyo ya 22 Luka, mstari wa 31 akasema huyo Yesu, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Angalia note, ukisoma mstari wa 31 ni kama Yesu anazungumza na wanafunzi wote. Anasema ninamuona shetani katika ulimwengu wa kiroho amepanga mikakati ya kuwasambaratisha, kuwapepeta. Wale ambao tumeishi vijijini mnafahamu kutwanga mpunga na kupepeta, yale mapumba huwa yanasambaratika. Kwa hiyo anawaambia ninamuona shetani katika ulimwengu wa kiroho amepanga kuwasambaratisha. Mstari wa 32 unaona sasa badala ya kuongea na wote anamface Petro, lakini nimekuombea. Hasemi nimewaombea, anasema nimekuombea wewe. Ya nani huyo? Simoni Petro, ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kwa nini Yesu anaona kana kwamba shetani anamtarget zaidi Petro? Nilipokuwa nachimbua chimbua maandiko nikaona character fulani ya Petro, tabia fulani ya Petro ikafanya shetani awe kivutio chake. Kwa sababu nisikilize, hivi ningelikuwa mimi au ungelikuwa wewe, Yesu anasema na wewe, wala sio mchungaji Kaganga, maana mimi ni mwanadamu, unasema mwehe huyo amekula maharage. Fikiria Yesu anakwambia, kijana au binti, ninaona shetani amepanga mipango kinyume na wewe. Ungefanya nini? Mimi nakwambia kama ni mimi ningepomoka nikaanguka chini hapo, nikamwambia Yesu nisaidie. Lakini Petro ukisoma mstari wa 33, sikiliza anavyojibu. Anasema akamwambia, iwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani hata kufa. Mathayo, hatuna muda wa kusoma hayo maandiko, anarekodi Petro akuishi hapo, akasema hivi, hawa wengine wote wanaweza wakakuacha, lakini sio mimi. Hakuna jambo zuri kama kujiamini. Sema kujiamini. Mwambie rafiki yako, naomba ujiamini, mtu wa Mungu. Lakini hakuna jambo baya Kama kujiamini kupita kiasi. Confidence is good, overconfidence is not good. Na hasa pale ambapo unaamini kupita kiasi, unajiamini kupita kiasi na unajiamini katika wewe. Listen to me my friend. Sisi bila Yesu ni watu wa kawaida sana, hatuna lolote, hatuna chochote. Nguvu yetu tunaipata kwa sababu tulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama kuna mwanadamu anaamini aseme amina. Apiga kelele, sema haleluya. Jamani, amina. Petro alitakiwa kuweka confidence kwa Yesu, kumwambia Yesu, kama umeona hili naomba nisaidie. Lakini anasemaje? Mimi niko tayari kwenda gerezani. Hawa wengine kina Mathayo, hawa kina Yohana wanaweza kukuacha, lakini sio mimi Bwana. Mimi nimeamua. Na unajua Yesu hakubishana naye, akampa unabii wa pili. Akamwambia hivi, kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi? Na ndio maana Petro baadaye alijisikia vibaya sana, kwa sababu hakuelewa nini kilichotokea katika ulimwengu wa kiroho. Ghafla wakaja wakamkamata Yesu. Ghafla Yesu anapigwa makofi, anaona hivi. Ghafla wanamtemea mate. Ghafla wanamdhihaki. Amekaa katikati ya watu wamejichomeka kwa mbali. Jamaa wanamwambia, lakini na wewe mbona unaongea kama wao? Hiyo hesabu ya tatu hakuijua. Yaani ilitokea tu akasema mimi simjui mtu huyu. Akatoka hapo akaenda mahali pengine akafikiri yuko salama. Alipofika hapo akatokea mtu mwingine akamwambia, na wewe ulikuwa pamoja na huyu jamaa. Akasema simjui. Akaenda kwenye kundi la watoto wadogo, akajua watoto wadogo mimi. Kakatokea kabinti, kakasema na wewe ulikuwa pamoja na yeye. Amba binti uwe na adabu. Alipomaliza, sikiliza mstari wa 61 Injili ya Luka 22. Alipomaliza kumkana mara ya tatu, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Neno la Mungu linapotoka, listen to me, liwe Mungu anasema na wewe kupitia mhubiri, au Mungu anasema na wewe siku unaposoma Biblia yako unaona neno linakuja kwa nguvu sana, pengine linakuonya, pengine linakukumbusha, ukalipuuza hilo neno, kuna siku utalikumbuka. Sema amina, watu wa Bwana. Akakumbuka. Sasa fikiria, macho ya Yesu yakatazamana hivi na Petro, halafu Yesu hakusema chochote, akamtazama Petro, akaelewa, akakumbuka. Utanikana mara tatu kabla jogoo. Usijiamini wewe mwenyewe kupita kiasi. Wewe bila mimi si lolote, si chochote. Tunayeweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Mstari wa 62 unasema Petro akatoka nje akalia sana. Nataka tusikae sana leo, nataka tuombe. Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba hiki kipindi cha siku 40 ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anawatokea wanafunzi kuwathibitishia ya kwamba yeye yu hai. Na I'm telling you, Yesu yu hai. Na katika siku hizo 40 atajidhihirisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Nasema atajidhihirisha kwako in the name of Jesus. Jamani, amina. Petro alipotoka pale akalia sana. Na hii ndio tofauti kati ya Petro na Yuda. Yuda alikosea na Petro alikosea, wote walikosea. Tofauti yao ni nini? Yuda akaenda Kujinyonga. Petro akaenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwingine akaenda akasema, mimi sifai tena, mimi nina maana gani tena, maisha yana maana gani tena? Akajiua. Lakini Petro akalia kwa uchungu akisema, Bwana unisamehe, Bwana unihurumie. Ukikosea, dawa ya dhambi ni toba. Jamani, amina. Lakini ukishatubu, jambo la kwanza, amini ya kwamba Mungu amekusamehe. Mbili, jisamehe na wewe mwenyewe. Tatu, usishughulike sana na watu wanasemaje, kwa sababu kuna watu katika maisha hawatakusamehe mpaka utakufa. They will never forgive you. Lakini nisikilize, ninamhubiri Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu ambaye ukipiga magoti anasikia na atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aliomba msamaha, lakini hakuamini ya kwamba amesamehewa. Ndiyo maana anakwenda kuvua samaki. Kuvua samaki ni vibaya? No. Mimi ni miongoni mwa watu napenda samaki. Lakini Petro anarudi kwenye jambo ambalo aliliacha. Tungelikuwa na muda tungesoma Luka sura ya 5, andika ukasome nyumbani. Siku hiyo Petro alipokuwa anavua samaki miaka 3 kabla, ghafla akatokea Yesu. Amevua usiku kucha hajapata samaki. Yesu anamwambiaje? Tupa nyavu kilindini. Alipotupa nyavu kilindini akapata samaki wengi sana. Ndipo ufunuo wa kumjua Yesu ulikuja. Kwa nini Yesu anashughulika kukutana na hawa wanafunzi mmoja mmoja wakiwa wawili? Kwa sababu gani? Nisikilize, wokovu ni wewe binafsi kukutana na Yesu, na ukikutana na Yesu kibinafsi hakuna mtu atakutoa hapo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Ukikutana na Yesu kibinafsi ni zaidi ya kuwa kwenye dini, kwa sababu my friend, dini ni dini. Hata Assemblies of God inaweza ikawa ni dini kama hujakutana na Yesu kibinafsi. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu hata leo unaweza ukakutana naye kibinafsi kama unaamini. Piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Punga mkono namna hii. Sasa ukienda kusoma Injili ya Luka sura ya 5, Petro akavua, alipokuwa anavuta nyavu, masamaki yakawa mengi, akaita na boti nyingine, na wenyewe nao wakajaza boti. Kuna somo nawafundishaga wachungaji vijana, ninawaambia hivi, usishughulike sana na washirika kuhama, samaki wako wengi kule, mbona tunaweza tukajaza boti zetu wote. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Akagawa kwenye boti nyingine. Lakini ukisoma mstari wa 11 Luka 22 unasema hivi, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote. Unajua, narudia tena na tena kwamba tunasomaga maneno ya Mungu kwa haraka na kupita. Naomba urudie tena, fikiria. Umevua samaki usiku kucha hujapata. Na samaki ndio maisha. Manake lazima ukauze hao samaki, unapata pesa, ndio unapata chakula, unasomesha watoto, unanunua mavazi. Siku hiyo unakwenda umevua usiku kucha, hujapata chochote. Hii ni sawasawa na wewe ambaye una duka, umefungua duka tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna mteja. Unalala, unaamka, unalala, unaamka. Wateja wengine anakuja tu anauliza hii bei gani, hii bei gani, baadaye anaondoka. Halafu muujiza unatokea, Yesu anakuja, anasema niazime boti yako my friend. Unamruhusu anaitumia ile boti, baadaye anasema tupa nyavu kilindini. Unavua samaki imejaa top. Halafu walipofika pwani, Biblia inasema wakaacha vyote. Maana yake ni nini? Wakaacha samaki.
Wakaacha nyavu, wakaacha mitumbwi, wakaanza kumfuata Yesu Kristo. Na Yesu akamwangalia Petro akamwambia, kuanzia sasa hutavua samaki tena, utakwenda kuvua, utakuwa mvuvi wa watu. Jamani, amina. Amina. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo Yesu alivyotuita watu wengine. Yani huelewi nini, yani unasikia tu kuna kitu hakiendi sawa sawa, yani unaacha. Yani ni kama vile Elisha alikuwa anaendelea na shughuli yake, analima analima, alikuwa na jozi 12. Manake alikuwa na madume 24. Jozi manake ni pea. Kwa sasa hivi tungesema Elisha alikuwa na matrekta. Maana zamani yale majozi mawili ndio kama trekta. Akapita Elia mtumishi wa Bwana akamtupia jozi. Halafu Elisha hakuelewa kinachoendelea. Akachukua wale ng'ombe, akaenda akachinja, akachukua na ile miti, akapika supu, halafu hakuuza hiyo supu, akawagawia wanakijiji, kukawa na pati ya supu. Yeye akaenda kumfuata. Ndicho kilichotokea kwa Petro. Nataka uone uzito wa Petro. Akaacha vyote alivyokuwa anasumbukia, akaacha mitumbwi, akaacha nyavu. Yesu hajawahi kuwaita watu wazembe wazembe ambao wameshindwa maisha, my friend. Kila aliyeitwa alikuwa na jambo lake, liwe dogo liwe kubwa. Huyu jamaa alikuwa na maboti, alikuwa na kakampuni ka uvuvi, akaacha vyote. Akaacha vyote. Lakini kuna kitu kimoja tu Petro hakukiacha. Nani anakumbuka nini ambacho Petro hakukiacha? Hakuacha panga. Kuna watu wameokoka lakini bado wana nini jamani? Tupanga. Akikosea hata ukitaka kumuita inabidi uanze kufunga na kuomba. Tu hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro alikuwa very committed. Lakini nisikilize, alipomuona Yesu siku ile yuko msalabani, mtu ambaye kwa akili yake alifikiria kwamba atakuja kuwaongoza waipindue serikali ya Kirumi. Alafu sio tu hivyo, Petro kwa sababu alikuwa karibu sana na Yesu, ina maana pale kwenye bustani alikuwepo. Wakati maaskari wanakuja kumkamata Yesu Kristo, Petro alikuwepo. Na moyoni akawa anajiambia, hawamuwezi Yesu. Huyu ambaye nimemshuhudia akimfufua Lazaro aliyekufa siku 4, hawamuwezi. Akawa anajiambia, huyu ambaye alimrejeshea macho Bartimayo kipofu, hawatamuweza. Huyu ambaye alimsaidia yule jamaa aliyekuwa na miaka 36 hawezi kutembea, hawatamuweza. Lakini nisikilize jambo la ajabu, akaona Yesu anajisalimisha kwao. Mbona Yesu hufanyi lolote? Huu ndio wakati tuanze, tulianzishe. Yesu ametulia. Halafu wale jamaa wakafanya kosa. Yesu anawauliza wale maaskari, mmekuja kumtafuta nani? Mimi nawaambiaga siku zote na mtanikumbuka, there is power in the name of Jesus. Nguvu iko katika jina la Yesu, haiko kwenye mafuta, haiko kwenye nini, iko katika jina. Na ninao ushahidi kwa sababu akawauliza, mnamtafuta nani? Unajua jamaa wakasemaje? Yesu. Waliposema tu Yesu, power, power. Nafikiri Petro akamwendea Yesu, mzee, tuondoke. Yesu akamwambia hapana, nilikuja ili niitimize siku hii. Jamani, amina watu wa Bwana. Sio wao wanautoa uhai wao, ninautoa na kwa sababu nina uwezo wa kuutoa. Mbegu ili iweze kuzaa ni lazima ife, ili itakapochipuka izae.
Ndio maana walipomuuliza ishara hakushughulika na maadui, akawaambia nitawaonyesha ishara moja tu, bomoa ili hekalu nitalijenga kwa siku tatu. Anasema sitawaambia ishara nyingine isipokuwa ile ya Yona ambaye alikaa tumboni. Alikuwa anazungumza kwamba I must die, lazima nife ili nilipe gharama ya dhambi, ili Kaganga awe huru, ili Josefu awe huru, ili Yusufu awe huru, Wanyamwezi wawe huru, Wasukuma wawe huru, Wachaga wawe huru, Watanzania wawe huru. Petro hakuelewa, anamwambia hivi, mzee tuondoke. Mara tatu jamaa walipigwa pawa. Hivi kweli mimi nikuuliza, umekuja kunikamata mimi, halafu mimi nakuuliza unaanguka chini, ukifumbua macho utaniona? Na ngoja nini? Yesu akabakia. Ndicho kilichomchanganya Petro. Mbona hatumii nguvu? Ninafahamu jamaa na nguvu. Na kwa sababu Petro alifikiri atakuja kuwa waziri wa ulinzi, akaanza majukumu. Akachomoa panga. Fya! Sikio. Na ukweli mimi nafikiri hakuwa anavizia sikio, alikuwa anavizia shingo. Hakuwa na, yani Petro hakuwa anavizia sikio. Askari alikuwa smart, pap, akakata sikio. Kikamvunja moyo zaidi, anamuona Yesu Kristo anachukua lile sikio, anafanya nini? Hata anamwambia Petro, rudisha upanga alani. Auwahi kwa upanga na yeye atafanya nini? Ndio maana nisikilizeni, Yesu hajawahi kumshutumu Petro kwamba umenikana. Ni mimi na wewe tuoga tunamshutumu, kwa sababu Yesu anaelewa ukiwa na frustration. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina watu wa Bwana. Yesu anaangalia ndani ya moyo. Ndio maana neno la Kigiriki ambalo Petro alilitumia pale la kusema simjui mtu huyu, ni neno lilikuwa lina maana I don't understand, simuelewi, ana nguvu, anajiachiaje? Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo Petro akaona mimi I don't understand, mimi sikuelewi. Ndio maana akawachukua na wanafunzi wenzake akasema hivi, it is over, twendeni tukavue. Yesu alipofufuka anawaambia wale wanawake, anawaambia hivi, nendeni Galilaya kawaambieni wanafunzi wangu. Halafu anamtaja na Petro ya kwamba nimefufuka. Jamani, amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Ninaamini ujumbe ulifika kwa Petro, amefufuka. Akasema Bwana tusidanganyane, mtu afe afufuke, mimi naenda zangu kuvua. Akaenda pale pale akafanya jambo lile lile, akapata matokeo yale yale. Akavua usiku kucha, hakuna nini jamani? Samaki. Maisha bila Yesu, my friend, hakuna mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli ni ndani ya Yesu Kristo. Nasema ni ndani ya Yesu Kristo. Nasema ni ndani ya Yesu Kristo. Vijana, mshikeni Yesu Kristo. Leo mtapata tabu, lakini kesho ninawatabiria maisha yenu yatakuwa bora, maisha yenu yatakuwa mema. Bwana atawainua, Bwana atainua biashara zenu, Bwana atainua kazi. Wakati watu wengine wanafanya biashara kwa uchawi, wewe mshike Yesu Kristo. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Wakati watu wengine wananyunyizia udi na uvumba kwenye maduka yao, wewe liite jina la Yesu. Na ninavunja uchawi wote unaotumwa kwenye maduka yenu, kwenye biashara zenu, ninauvunja katika jina. Nasema katika jina. Mimi sina mafuta, nina jina. Ninalo jina. Woo! Piga kelele, sema Yesu. Mwanaume akatokea pale pale, Akamkuta Petro hana kitu, akamwambia guys, mna samaki ili tuweze kupata angalau breakfast? Wakasema tena tumevua usiku kucha. Mara hiyo anawaambia tupeni nyavu upande wa kulia. Hao vibua ndio mimi niliwaumba, hao pweza mimi ndio niliwaumba, hao makingfish. Ghafla akayaamuru. Sikiliza, Yesu anaweza akaamuru baraka kutoka mashariki, kutoka magharibi, zikaja kwako. Nasema anaweza, nasema anaweza. Nisikie kelele ya mtu anayeamini anaweza. La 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 la, sema amina. Yeye ni muumbaji. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. He is God, my friend. Baada ya kufufuka sasa uweza wake umeongezeka. Kabla ya kufufuka angekuwa Yerusalemu. Una mgonjwa inabidi uende Yerusalemu, una mgonjwa Dekapoli inabidi uende Dekapoli. Lakini leo hii Yesu aliyefufuka yuko hapa asubuhi ya leo, yuko Dar es Salaam, yupo Shinyanga, yuko Uarabuni, yuko Tanga. Ninampenda Yesu. Kwa nini anamtokea tena Petro? Anamwambia hivi, moja, mimi na wewe hatujamalizana. Watu wanaweza wakamalizana na wewe, lakini Yesu ni vigumu sana kumalizana na wewe. Ampigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Assemblies of God inaweza ikamalizana na wewe, lakini sio Yesu, my friend. Ni gharama kubwa sana Yesu aliyeichukua kukukomboa wewe. Mimi naweza nikamalizana na wewe kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuna wakati nasema enough is enough, mimi na wewe basi. Lakini Yesu anasema hivi, Petro, mimi sijamalizana na wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Anamwambia unakumbuka tulipokutana siku ile? Akasema ndio. Ulivua usiku kucha ukakosa? Akasema ndio. Na leo tena? Akamwambia nimekosa. Akamwambia tunarudi kwenye kazi. Vua samaki, achana nao, twende tu. Yaani ikatokea ile ile. Samaki wakajaa top, halafu Petro akawaacha. Akamfuata Yesu. Hivi ningekuwa pwani siku watu wamevua, boti imekuja pale pwani, halafu namkuta yule mtu badala ya kuuza anaondoka. Anasema chukueni tu samaki. Wangapi wananielewa? Sema amen watu wa Bwana. Ndipo andiko la msingi anamuuliza, je, Petro, unanipenda? Mara mbili unanipenda? Mara tatu unanipenda? Lisha kondoo wangu. Kama ulikuwa mwimbaji, rudi tena kwenye uimbaji. Kama ulikuwa mwinjilisti, rudi tena kwenye uinjilisti. It's not over yet. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kama ningelikuwa na masomo leo ningekuwa mawili tu. Moja, Yesu hajamalizana na wewe. Andika kwenye karatasi yako. Sio rahisi Yesu kumalizana na wewe kama unavyoweza kufikiria. Jambo la pili, andika, Yesu atakupa nafasi ya pili tena na tena na tena. Lakini andika, akikupa nafasi ya pili itumie vizuri. Petro alikuwa anajiamini yeye. Petro aliyekuwa na dharau. Ukimsoma kwenye waraka wa kwanza na wa pili wa Petro unamuona ni mwingine. Hata ashughuliki na cheo tena. Anasema ukisoma sura ya 5 waraka wa kwanza wa Petro anasema, nawaandikia enyi wazee, mimi niliye mzee mwenzenu. Mimi bwana usitaki kwenda ndani sana, lakini ngoja nikwambieni, hata neno alilotumia pale alikuwa na maana mimi ni shemasi na waandikia mashemasi wenzangu. Kasome kwenye Greek version anatumia neno deacons. I'm writing to you deacons, me fellow deacons. Yani vyeo kwake haikuwa shida. Sasa nawaandikia ninyi wazee, mimi niliye mzee mwenzenu. Unamwona ni Petro mwingine kabisa huyu. Sio yule alikuwa anawaambia hivi, hawa wanaweza kukuacha wote, sio mimi. Na ndio maana Yesu alipotokea mstari wa 15 swali la kwanza anamuuliza, anamwambia Petro, je, unanipenda kuliko hawa wengine? Amsomaji Biblia hata. Anamwambia Petro, uliwahi kusema. Petro sasa anapomoka, anasema Lord, unajua nakupenda. Unajua kuna siku my friend ya Kukutana na dini na kuna siku ya kukutana na Yesu. Kuna siku ya kukutana na wanadamu na kuna siku ya kukutana na Mungu mwenyewe mazima mazima. Hiyo siku kiburi kinashushwa, majivuno yanashushwa, kila kitu kinashushwa. Na Yesu hakutumia nguvu kubwa, alitumia nini? Love, upendo. Jamani, amina. Basi ndicho kilichomshusha Petro mpaka akatembea na Yesu maisha yake yote. Miaka mingi baadaye wakamkamata, wakamwambia wewe unahubiri habari za huyu Yesu, kwa hiyo na wewe kupaswa tukusulubishe. Akamwambia sina shida ya kusulubishwa, lakini shida yangu ni moja, nilimkana Yesu. Msinisulubishe kichwa juu, nisulubisheni kichwa chini, miguu juu. Alipopata nafasi ya pili akaitumia vizuri. Katika hizi siku 40 hizi tunazoenda nazo kabla ya Pentecoste, Yesu alitembea siku 40, na alipomaliza zile siku 40 akaenda mbinguni. Wayahudi walikuwa wanasherehekea siku ya Pentecoste au siku ya mavuno, siku majuma 7 baada ya Pasaka. 7 mara 7 49. Siku ya 50 ndipo Pentecoste ikatokea. Kwa hiyo tunatembea mpaka siku ile ya Pentecoste. Na katika hizi siku Yesu atakwenda kukutokea kwako. Nasema atakutokea. Kama unaamini, nasema atakutokea, nasema atakutokea. Jamani, amina watu wa Bwana. Utamfuata si tu kwa sababu ulisikia habari zake, utamfuata kwa sababu alikutokea. Anaweza kukutokea kwenye maono, lakini anaweza kukutokea kwenye maisha yako. Lile jambo ambalo ulikuwa ukisubiri sana halijawahi kutokea, hizi siku 40 fungua macho, kuna vitu vitakwenda kutokea. Nasema kuna vitu vitakwenda kutokea. Pokea hilo neno la unabii na useme amina. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hakuna jambo linalovunja moyo kama kuwa na matarajio ya jambo fulani and then unashangaa linatokea jambo lingine. Ulitarajia mvua ingenyesha, lakini linawaka jua. Umepanda unatarajia kuvuna, lakini unakosa kila kitu. Kila kitu kinafanyika kinyume na vile ulivyotarajia. Ndio hali iliyomkuta Petro. Kila kitu kikageuka kinyume na alivyotarajia. Na sababu mojawapo ni kwamba walikuwa wameshika dhana yao na hawakutaka kuichukua kwa haraka dhana ya Yesu. Yesu anawaambia, mimi sikuja kwa ajili ya ufalme wa dunia hii. Laiti ningelikuja kwa ajili ya ufalme wa dunia hii, ningeita malaika mmoja tu, lakini my kingdom is the kingdom of God. Ufalme wangu sio huu. Lakini wao hata siku walipofufuka tutaona anawatokea kwenye chumba cha juu. Swali lao la kwanza lilikuwa ni nini? Je, unaturejeshea ufalme? Ndio maana nimejikita kulifundisha neno, kwa sababu ukiona matarajio ya kwamba maombi yanaweza yakaleta matokeo bila kufanya kazi na maombi hayo yasilete matokeo, utafikia mahali utasema, oh, maombi hayafanyi kazi. No my friend, maombi yanafanya kazi, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu anaponya ni kweli, lakini huwezi kwenda kunywa sumu eti kwa sababu Yesu anafanya nini? Anaponya. Ukifanya hivyo unakuwa unamjaribu Mungu. Lakini watu wakikunywesha sumu kwa sababu hawakupendi, I'm telling you, hiyo sumu haitakudhuru kwa sababu Yesu atakwenda kubadilisha. Ndio maana tunaomba usiku and then we close the doors, tunafunga milango. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kanuni. Wale wanaopanga kuja kuvunja nyumba yako hawatafanikiwa, kwa sababu Bwana mwenyewe atatuma malaika, watasimama kwenye nyumba yako. Wachawi hawatakuweza, kwa sababu wakija watakuta moto umekuzingira. Guys, vigezo na masharti. Hallelujah.
Petro kwa sababu alikuwa na matarajio mengine, na ndio maana anasema sasa mimi simuelewi huyu mtu, mbona anajiachia? Lakini aliwaambia tunakwenda Yerusalemu. Nisikilize, tatizo lilianza mbali sana. Anawaambia tunakwenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu watanikamata, wataniua, lakini nitafufuka siku ya tatu. Petro akamwita Yesu pembeni, akamwambia achana na maneno ya kufa kufa. Kwa hiyo unaona false, na ndio maana tukikupa matumaini ya uongo, baadaye utakuwa frustrated. Lazima tukwambie ukweli ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hata kama unauza karanga, kutoka hizo karanga mimi ninaona duka. No, hamnielewi. Mimi nawaambia hata kama unauza genge la mama ntilie, unauza sufuria moja, mimi ninaona ka restaurant kutoka hako ka. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa sababu hiyo ndo kanuni ya neno la Mungu. Mkabarikiwe usiku, mkabarikiwe mchana, in the name of Jesus. Mkabarikiwe vijijini, mkabarikiwe mashambani. Wafanyakazi mkabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wafanyi biashara sio na kazi, ajira hakuna, lakini kazi ziko nyingi. Mungu akawape macho muweze kujiajiri in the mighty name of Jesus.
Wewe ni Mungu,
Ya. Ninapopita huko mjini nakuta vijana wangu wameweka vitu wanauza hapo.
wewe ni Mungu,
Kuna wakati huwa nanunua alafu nawabariki, nawaambia kutoka kwenye hivi vitu nauza kwenye mkeka, kuna siku utakuwa na duka wewe.
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Joseph yuko wapi? Kama Joseph kijana wetu mwimbaji anakwendaga, alianzaga kununua tikiti moja tu, ananunua tikiti moja analikata, anauza. Juzi nimemkuta na matikiti makubwa matatu. And I'm telling you, sijui yuko wapi Joseph, ninakutabiria kutoka kwenye hayo matikiti matatu utakuja kuwa na genge kubwa la matunda. Yaani watu watakuwa wanatoka huko.
mwenye nguvu, wewe
Mungu awaponye katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Magonjwa yalishughulikiwa miaka 2000 iliyopita, hayana nafasi kwenye maisha yako, yakashindwe.